Asante sana Madam Damaris Songoro kutoka Marekani pamoja na Mr. Gabriel Mburu kwa machungwa na ndimu ambazo mliweza kuninunulia baada ya kusikia kwamba niko na homa. Koo yangu haipo sawa, sauti mnasikia jinsi ambavyo ilivyo. Hao mashabiki wa Kenyan Media waliniambia, "Bwana Ezra, shika machungwa na ndimu ili tufukuze homa." Asante sana, ninashukuru mahala ambapo mlitoa. Mwenyezi Mungu arejeshe mara tatu. Sasa mtazamaji wangu, upande wa Mlima Kenya, viongozi walioko madarakani kwenye viti mbalimbali, iwe wapo kwenye parastatals mbalimbali, iwe wapo kwenye bunge la kitaifa au kwenye seneti, wamegundua kwamba njia pekee ya wao iwapo wanataka kuchaguliwa kwenye viti mbalimbali ambavyo wanamezea mate eneo la Mlima Kenya, lazima waweze kuingia opposition ili wao wachaguliwe na wala sio kuegemea upande wa William Ruto. Mbona ninazungumza hivyo, mpenzi mtazamaji? Baadhi ya viongozi, iwe wabunge, iwe viongozi ambao wako kwenye parastatals mbalimbali, wameanza kutoka kwa serikali, wameanza kutoka kwenye parastatals ambazo wanashikilia na kujiunga kwenye vyama vya upinzani, na mnaelewa vyama vya upinzani ni kama vile Jubilee, DCP, PLP, tuko na vyama vingine kama vile DP, wakiwa mbioni kusaka uchaguzi wa mwaka 2027, yaani viti mbalimbali. Wa hivi punde kuhama ni aliyegombea kiti cha ugavana kaunti ya Kirinyaga, Purity Wangui Ngirici. Mnakumbuka wakati ule wa mchujo 2022, Purity Wangui Ngirici alisema kwamba Anne Waiguru aliiba kura zake na kupata tiketi ya chama cha UDA. Purity Wangui Ngirici, nina imani kwamba 2027 bado anatafuta hicho kiti cha ugavana wa kaunti ya Kirinyaga, kwa sababu mnaelewa sasa huyu Anne Waiguru atakuwa amehudumu kwa mihula miwili, hatakuwa anagombea. Sasa Wangui Ngirici amepima hali ya anga, amekumbuka kwamba Mount Kenya watu hawapendi chama cha UDA. Kumbuka kwamba Wangui Ngirici ni mwenyekiti wa Kenya Seed Company Limited na William Ruto ndiye aliweza kumpea hiyo kazi ya Kenya Seed chairperson, ukipenda mwenyekiti. Ameamua kuacha hiyo kazi na kuingia upinzani ili kujitayarisha kwenye uchaguzi ujao kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Kirinyaga kutoka upinzani. Mbona nasema kwamba ameweza kuacha hiyo kazi? Mtu mwenye yuko ndani ya serikali hawezi akaimba one term, hawezi, never. For you to be on the safe side, ukiimba one term lazima uache hiyo kazi, na inaonekana kwamba Purity Wangui Ngirici ameacha hiyo kazi ya Kasongo na ameamua kujiunga na upinzani. Kindly, kipindi ambapo nakuwekea hii video, ninakuomba uweze kusubscribe, ulike video, alafu tusonge mbele. Ukilike video unakubali kazi ambayo naifanya. Sikiliza.
Harambee! Mimi napita hiyo laini ya hiyo, mmesema harambee. Hata mimi nimesema one term.
Na ile siku nitawasoma hivi, nitakuja round tena hapa niwaambie, lakini chama itakuwa moja ya hizo. Sawa sawa? No mungore DCP, no mungore PLP, no mungore Jubilee, no mungore DP. Kanata? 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 Bora ni nini? Bora ni nini? Bora ni nini?
Unajua sio Purity Wangui Ngirici peke yake ambaye ameweza kujiondoa kwenye hii kazi ya Kasongo na ameamua kuingia upinzani ili angalau kufuata upepo wa wananchi tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027. Hata hapa Kisii tuko na kijana chipkizi mwenye anaitwa Duke Echate. Duke Echate kutoka uchaguzi wa mwaka 2027 aliuliza uchaguzi ama aligombea kiti cha ubunge Bomachoge Borabu kupitia kwa tiketi ya UDA ila akaangushwa. William Ruto akamteua kuwa mwenyekiti wa kampuni ya maji. Unajua nini, huyo kijana ameacha hiyo kazi, ameingia upinzani. Nilimsikia akiongea kutoka kwa radio fulani hapa hivi ya Kilugha, local station, kisema kwamba yeye ameamua kufuata mahala ambapo wananchi wapo. Na sio yeye peke yake, ama sio hao peke yao. Purity Wangui Ngirici sio hao peke yao na Echate. Niko na intelligence information ambayo inanieleza Bwana Ezra, many of Mount Kenya members of parliament wanataka kukamua Bwana Ruto kwanza pesa. They want to milk President Ruto, wanataka kumkamua kabisa, wamnyonye pesa. Alafu kipindi ambapo bunge la sasa litakapovunjwa, wataingia kwenye vyama vya upinzani ili kuweza kugombea viti vya ubunge, useneta, ugavana kutoka pale. Wako na sababu mbalimbali, maybe they do not want to align with opposition right now. Maybe some of them they are enjoying the parastatals appointment. Most of them they have scandals. They do not want to be victimized. Wako na scandals mbalimbali, wengine wako na VAT, gushi, certificate ambazo ni za River Road, zinaitwa River Road. Sasa hawataki waweze kufuatwa na DCI sasa hivi au ukipenda EACC. Wanangoja 2027 kipindi ambapo kampeni zitaanza rasmi na bunge litakapovunjwa na kisha kampeni kutangazwa, wataingia upinzani. Lakini katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza ni kwa nini Mlima Kenya at large wameamua kuingia upande wa upinzani na hawataki William Ruto. It is not even Mount Kenya only. A mature politician atagundua kwamba sasa hivi wananchi hawataki serikali. A smart politician atagundua kwamba sasa hivi wananchi hawataki serikali. Itabidi ameweza kuingia upinzani kutetea wananchi. But right now we want to speak about the Mount Kenya region. Tafadhali subscribe, like video. Ukilike video kwa wingi, mnapea hii video miguu ili iweze kusonga mbele. Ukiendelea kututazama na ikiwa unataka kutusapoti kwa njia moja nyingine, kulipa wifi, kupata machungwa, nambari iko hapo. Unaweza ukatusapoti kwa njia namna moja au nyingine ili tuendelee kukuupdate. Karibu tusonge mbele. The Mount Kenya people walikasirika sana kipindi ambapo Rais William Ruto aliwasaliti kwa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Kile kitu kiliwakasirisha. Na unajua Mount Kenya wao wakishaamua ni mkondo huu watafuata, hata waweke mifereji ya maziwa, watakunywa yale maziwa, lakini hawatakupea kura. Simuliona wengine walipelekwa State House kutoka upande wa Kirinyaga, wakakula pesa, wakiwa narudi nyumbani wakaanza kuimba Kasongo one term.
That is the smart people of Mount Kenya and I like them. Sasa wenzetu kutoka mlima wanasema kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa amekosea, ila tu alikuwa anamwambia Rais William Ruto ukweli, hapa umekosea, hapa unapaswa kurekebisha. Sasa wakasema kwamba Rigathi Gachagua is arrogant, wakaanza kusema kwamba Rigathi Gachagua is a bully, wakamuondoa madarakani through impeachment. Ninajua ile impeachment ya Rigathi Gachagua itatupiliwa mbali, lakini wananchi wa mlima walikasirika na President Ruto, wakasema kwamba Uhuru Kenyatta hakuimpeach William Ruto. Who is William Ruto to impeach Rigathi Gachagua? William Ruto is now claiming, oh, Mlima Kenya, hata kama kwamba niliweza kumuondoa Rigathi Gachagua, bado kiti ni chenu cha unaibu rais. Wananchi wa mlima wanamwambia William Ruto, we did not elect Kithure Kindiki. We elected William Ruto and Rigathi Gachagua. Number two, unfulfilled campaign promises. Wananchi wa mlima waliambiwa kwamba wataundiwa barabara, biashara zao hazitabomolewa, biashara zao hazitaharibiwa. Vile vile wakaambiwa kwamba hakuna serikali ya handisheki. Waliambiwa kwamba William Ruto akiingia madarakani hatatumia uongozi vibaya kuwanyanyasa raia. The president is the first person kunyanyasa raia, kubomoa mali wafanyabiashara wa Mount Kenya kutoka upande wa Gikomba, sehemu mbalimbali za Nairobi. One of the reasons as to why Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa madarakani ni kutetea watu wa Mount Kenya Nairobi. Sakaja alianza kusema kwamba Rigathi Gachagua anaharibu kazi yake upande wa Nairobi kwa kutetea Wakikuyu. Sasa unfulfilled campaign promises na ahadi nyingi ambazo Rais William Ruto anaendelea kutoa ambazo hajaweza kutimiza zimefanya watu wa Mount Kenya kukuwa na msimamo imara kwamba wao ni one term, kitu ambacho kimebidi wale ambao wanatafuta viti kutoka eneo la Mlima Kenya kufuata wananchi. Unajua uzuri wa Mount Kenya, the people hawafuati wanasiasa, wanasiasa ndio wanafuata wananchi. Just imagine Purity Wangui Ngirici ambao umemsikiliza hapo akisema kwamba ataingia DCP, Jubilee au PLB, ni mtu wa serikali, ni mwenyekiti wa Kenya Seed, lakini unaona anaimba wimbo gani? One term to align with the good people of Mount Kenya ili kupata chaguzi ujao. Vile vile matumizi mabaya ya hela, kuongezeka kwa ushuru, hicho kitu kimeweza kughadhabisha wananchi. Mafuta yamepanda, gharama ya maisha iko juu, imefika mahala ambapo watu wengi wamesoma lakini hakuna kazi. Imagine umesoma, uko na degree, diploma, uko na certificate, uko na PhD, lakini uko na masters, lakini hauna kazi. Na irony ni kwamba, au ukipenda kinaya ni kwamba gharama ya maisha inazidi kupanda na huna kazi. Mtoto anahitaji kalamu na huna pesa. Mtoto anahitaji kitabu na huna pesa. Hicho kitu kimewakasirisha the good people of Mount Kenya. Na mwisho, watu wa Mount Kenya wamegundua kwamba William Ruto aliweza kuwadanganya wamchukie Uhuru Kenyatta, eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya 2022. Sasa hivi wamegundua kwamba William Ruto alikuwa anawadanganya. Uhuru was not bad. William Ruto was the problem. I don't know what is your take. Ila Mount Kenya wanasiasa watafuata wananchi, sio wananchi kufuata wanasiasa. Sijui eneo ambalo ulipo, je, wanasiasa wanafuata wananchi au wananchi ndio wanafuata wanasiasa? Sema nasi.